Mapinduzi katika teknolojia ya mawasiliano yalianza mbali, kuanzia simu ya mezani, ya mkononi hadi kufikia simu janja. Sekta hii imeendelea kuimarika zaidi na zaidi kwa kuwa na matoleo mapya ya simu zilizoundwa kwa teknolojia ya hali ya juu. Leo hii nimekuandalia orodha ya simu 10 duniani ambao uwezo wake ni wa kushangaza. Lenovo CPLUS imeundwa na kampuni kubwa ya Uchina ya Lenovo, kampuni iliyotumia teknolojia ya kisasa kuunda simu inayobadili umbo tofauti na simu nyingine. Mwaka 2016 mwezi wa 6, simu hii ilionekana kwa mara ya kwanza katika maonyesho ya teknolojia ya dunia yaliyofanyika San Francisco, ikiwa na uwezo wa kujikunja katika umbo la duara bila kupoteza uwezo wa kufanya kazi. The DRAS Phone. Sifa kubwa ya simu hii huwa na kioo kipana, ikiundwa kwa teknolojia ya hali ya juu inayoiwezesha kujikunja mara mbili au mara tatu. Kampuni ya R&D Co ndiyo iliyobuni simu hii ikiwa na lengo la kumsaidia mtumiaji kupunguza umbo la simu yake katika ukubwa anaouhitaji. Kioo cha DRAS kimetengenezwa kwa material laini ambayo huweza kukunjwa katika mwelekeo wowote bila kuathiri mifumo ya ndani. Triple D Display Flip huongozwa na mfumo wa uendeshaji wa simu ya Windows 7 ambapo kioo chake hufunikwa juu na chini ukiacha uwazi mdogo katikati ili kumpatia mtumiaji taarifa muhimu za mtu anayepiga, muda na tarehe. Simu hii hufunguka kwa haraka sana inapobonyezwa kushoto au kulia mwa frame na kuwa kama simu nyingine. Triple Display Flip hupendelewa sana na watazamaji wa filamu kwa kuwa na uwezo wa kujikunja hadi kufikia nyuzi 270 degree, kuunganishwa na monitor, HD panel au television. LG G Flex. Miaka 8 iliyopita ilizinduliwa Korea ya Kusini ambapo hutumia teknolojia ya Android na kuundwa na kampuni ya LG. Simu hii haipo kwenye mfumo unaoruhusu kubadili umbo lake kama zilivyo simu nyingine, lakini ni simu ya kwanza duniani kuwa na umbo la mbonyeo mithili ya uso wa binadamu. Maajabu ya LG G Flex ni mfumo maalum unaoirudisha katika hali yake ya kawaida pale inapopata michubuko au mkwaruzo katika kioo chake. ARUBICS PORTAL. Simu hii huweza kukunjwa katika mwelekeo tofauti pasipo kupata madhara kwa kuwa imeundwa kwa teknolojia inayostahimili pale inapokandamizwa. Kioo chake hakiwezi kuvunjika kwa kuwa kimeundwa kwa material laini yanayoiwezesha kukunjwa bila kupata hitilafu. Tofauti na simu nyingine, simu hii huwa rafiki katika mazingira ya maji ambapo unaweza kuwa nayo ndani ya kina cha maji katika umbali wa futi 32 bila kuharibika. ARUBICS PORTAL huweza kukunjwa mkononi na kuvaliwa mithili ya saa. NEC Flip. Simu hii imeundwa katika mfumo unaotengeneza pembe tatu ambapo kila upande una kioo kinachofanya kazi sawa na upande mwingine. Ni rahisi sana kuhamisha taarifa kutoka simu hii kwenda simu nyingine. Kutokana na umbo lake, unaweza kuiweka mezani, ndani yake ukiweka mapambo kama maua. Xiaomi Mi Mix hutumia mfumo wa Android. Ni simu iliyoundwa na kampuni ya Xiaomi, moja ya makampuni ya teknolojia ya Uchina. Simu hii ina urefu wa inchi 5.992 ambapo zaidi ya asilimia 95 ya uso wake imefunikwa kwa kioo ikiwa na uwezo wa kuhifadhi taarifa kuanzia GB 64, 128 na 256. Xiaomi Mi Mix ilibuniwa na Philip Starck na kuwa moja ya simu zilizoshinda tuzo nyingi upande wa teknolojia ya mawasiliano. NEC MEDIAS W.
Inapofungwa haina tofauti sana na simu nyingine aina ya smartphone, lakini inapofunguliwa huwa na kioo chenye ukubwa wa inchi 2 4.3 kinachoweza kufanya kazi moja au matumizi tofauti kwa kila kioo. Simu hii hupendelewa sana na watazamaji wa filamu kwa kuwa na vioo viwili vinavyowezesha watazamaji kuangalia video wakiwa katika upande tofauti. Galaxy Trans. Hili ni toleo la simu kutoka kampuni ya Samsung. Simu hii imeundwa mithili ya kioo kinachoruhusu mtu kutizama upande wa pili akifurahia huduma mbalimbali zinazoonekana juu ya kioo hicho. Galaxy Trans hutumia teknolojia ya OLED inayoruhusu mwanga kupenya kutoka upande mmoja kwenda mwingine. Mfano, unaposhikilia simu hii utaweza kuona kiganja chako moja kwa moja kupitia kioo cha simu hii. Nokia 888. Simu hii ina unene wa milimita 5 tu, ikiweza kukunjwa katika maumbo mbalimbali yanayoiwezesha kuvaliwa mkononi kama saa au bangili, ambapo hutoa huduma zote kama kupokea au kupiga simu. Kampuni ya Nokia imetumia teknolojia ya juu kuunda mfumo wa betri iliyo katika hali ya kimiminika, ikiwa tofauti kabisa na simu nyingine ambapo hata ikidondoka sio rahisi kuharibika. Nimefika mwisho wa makala hii, tafadhali nitumie maoni yako. Pia waweza kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili makala zijazo zikufikie popote pale ulipo. Naitwa John Paulo. Nikutakie siku njema.